Tunaendelea kama LHRC tukiwa wadau wakubwa wa demokrasia tukiipa rai serikali kuleta mswada wa mabadiliko ya katiba ili kufanikisha maboresho makubwa yanayotarajiwa kama ilivyopendekezwa na wadau pamoja na mapendekezo ya ripoti ya kikosi kazi cha demokrasia cha vyama vingi iliyowasilishwa na Profesa Rwekaza Mukandala, mwenyekiti wa kikosi kazi hicho, tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na msisitizo huo, LHRC sasa imebaini masuala kadhaa ambayo ni chanya. Tunasema chanya na yale ambayo sasa tunaona kwamba sio chanya au ni hasi au ni mambo ambayo yanahitajika kuboreshwa. Kwanza, swala chanya la kwanza ni wakurugenzi wa halmashauri za manispaa, jiji na wilaya wameondolewa kuwa wasimamizi wa uchaguzi, ingawa wamebaki kuwa waandikishaji wa uchaguzi. Kwa wanaweza wakaandikisha wapiga kura, lakini hawawezi, wameondolewa kusimamia ile usimamizi wa moja kwa moja. Ni jambo chanya sababu tulikuwa tumelipigania mpaka tulikwenda kwenye Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Mahakama ya Afrika ikaamua hilo swala. Kwa hiyo hapa serikali imetekeleza uamuzi wa Mahakama ya Afrika. Pili, sheria imeweka sifa ya mtu kuwa msimamizi wa uchaguzi. Kwanza, awe hajawahi kutiwa hatiani katika shauri la nidhamu au kosa lolote la jinai. Lakini pili, awe hajawahi kuadhibiwa kwa kifungo kinachozidi miezi 6. Tatu, na hajawahi kuwa kiongozi wa chama cha siasa. Kwa hiyo angalau tunajua kwamba tutapata watu ambao hawana mlengo wa kisiasa, watu ambao hawana rekodi za uvunjifu wa haki za binadamu na watu ambao hawana rekodi za upungufu wa nidhamu kwa namna yoyote. Kwa hiyo ikitekelezwa hiki kifungu tutapata mambo mazuri sana na kuepuka mambo ya changamoto kama zile za ripoti ya CAG, kwa sababu tutakuwa tunapata viongozi ambao kweli wana nidhamu na pia hawana historia ya kuvunja haki za binadamu. Tatu, sheria imefuta swala la wagombea kupita bila kupingwa katika ngazi zote, rais, ubunge na madiwani. Na ndio ilikuwa pia pendekezo letu kwamba mtu asipite bila kupingwa, hata kama kwenye chama chake kapita peke yake, hata kama kwenye vyama vyote havijasimamisha mgombea yuko peke yake, tumpigie kura, tuseme ndio na hapana, kwa sababu sio watu wote watakuwa wanampenda hata kama amepitishwa peke yake. Kwa hiyo hilo jambo chanya pia ambalo tumeliona katika sheria hii, sheria hizi maana ziko tatu. Nne, sharti la mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume kufanyiwa usaili. Jambo jema sana kwamba haitatokea tu mtu anasema rafiki yangu hebu njoo uwe msimamizi au uwe mwenyekiti wa tume. Watafanyiwa usaili, wataulizwa uzoefu wao na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Angalau tumeenda step moja juu. La tano, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Imesemwa huru. Imesemwa huru, japo uhuru wake kidogo tutaweka kwenye mambo ya kurekebishwa kule, lakini angalau imesema Tume Huru ya Uchaguzi. Kutamka hiyo tunaona angalau kuna nia ya dhati. Sita, kufutwa kwa sharti la kulipia ada ya kupata upya kadi ya mpiga kura iliyoharibika au kupotea. Kwenye mswada ilikuwa inasema kwamba ukipoteza kadi yako ya kupigia kura utalipia. Ni kama benki, ukipoteza kadi yako ya benki unalipia, wanaona kama umefanya uzembe. Lakini unaweza, majanga ni mengi, kuna mafuriko, kuna vitu kama hivyo, unaweza ukapoteza kitambulisho. Kwa hiyo isiwe ya kununua, maana upewe tena, upeleke taarifa zako upewe tena, kwa sababu ni huduma mojawapo ya maana ya serikali kwa kuwapa watu wake. Swala la saba, mashauri ya uchaguzi kusikilizwa ndani ya miezi 6 kwa nafasi ya kiti cha ubunge, tofauti na mapendekezo la miezi 12 kama ilivyokuwa kwenye mswada. Hata hivyo, mashauri ya uchaguzi wa ngazi ya diwani yatasikilizwa kwa miezi 12 ambayo bado tunaona ni mirefu. Maana kwa hiyo miezi 12 mwaka mzima watu wanakuwa hawana mwakilishi. Kesi inaendelea mahakamani, inaendelea mahakamani. Lakini kwa ubunge angalau miezi 6. Uchaguzi umeisha Novemba, maana mpaka kwenye Aprili kesi inakuwa imekwisha. Kwa hiyo tunaona jambo chanya.